Kudhibiti msitu ama misitu hapa nchini, wakitaka kufanyiwa marekebisho kwani inatishia msitu kuharibiwa na hata kunyakuliwa. Wakizungumza katika kanisa Katoliki la Christ the King huko Amalemba, viongozi hao wameitaka serikali kushirikisha umma kabla ya kubuniwa kwa sheria hiyo ambayo inayolenga kuwaruhusu watu binafsi kusimamia misitu na vilevile kutunza, wakisema kwamba itasababisha wengi kufanya biashara, kuharibu msitu na vilevile kuzinyakua ama kuinyakua. Mswada huo ulifikishwa mbele ya bunge la Seneti na seneta wa Garissa Abdul Haji, huku akipendekeza kifungo cha miaka 3 gerezani au faini ya shilingi milioni 5 kwa watakaopatikana na hatia ya kukata miti bila kupanda mingine.
Kwanza kustawisha kwa manufaa ya kufanya kutengeneza biashara ama kupata profits. Hilo ni pendekezo ambalo tumezingatia kwa umuhimu zaidi na tunasimama hapa kidete kulikataa kabisa, kwa sababu ndicho chanzo ambacho kimefanya misitu yetu inazidi kupunguka katika nchi yetu na haswa ecosystem yote imepotea. Pendekezo lingine ambazo tumeliona ni kwamba wakati ambapo tunafanya ile tribunal, tunasema ya kwamba watu ambao wanafanya kazi katika msitu wanaweza sikizana wenyewe kwa wenyewe ili kwa kuzingatia mambo ambayo yanafanyika katika pale msitu. Limetuletea wasiwasi, ndio tumeona maneno na logging, limetuletea wasiwasi maneno na watu kukuja kuvamia misitu ya kienyeji yenye iko na indigenous trees.
We also recommend that at least we have an extension on the period of public consultation and participation. We propose that the government considers maybe between 30 to 60 days window period for the submitting of the inputs whenever we have such a matter at hand.
Mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Isea, asante sana kwa kutazama taarifa za yanayojiri kuanzia mwendo wa saa 5 pale hadi saa hizi, ikiwa imesalia dakika 10 tuitimie saa 7 kamili juu ya alama, ambapo nitampisha mwanahabari mwenzangu Awuor Odongo ambaye atachukua zamu na kuendelea na taarifa zaidi kwa lugha ya Kiingereza, kukiwemo taarifa za biashara na vile vile taarifa za michezo. Mimi naitwa Ali Manzu Aise, na kutakia siku njema. Kwaheri kwa sasa.